Karibu, karibu, karibu sana wana JTM. Mimi ni Apostle Peter Manyuru wa huduma ya mafundisho ya Yesu Kristo wa Jesus Teaching Ministry na kukaribisha kwa tangazo maalum popote unanitazama katika runinga, katika mitandao, na kukaribisha kwa ile tangazo maalum la Easter Leadership Conference. Yaani itakuwa ni kongamano la wana JTM, kongamano la Wakristo kutoka kila sehemu ya dunia, kutoka Marekani, kutoka Germany, kutoka Australia. Yani nakaribisha kila mmoja, uwe Mombasa, uwe Kisumu, popote ulipo, uwe Nyandarua, uwe Murang'a, uwe Western, Kakamega, Busia, Kitale, kila mahali. Yani nakukaribisha kwenye Easter Leadership Conference, maana Biblia inasema tutakuwa vichwa, hatutakuwa mkia. Yani lazima ukuwe kiongozi, maana wewe ni kichwa, wewe sio mkia. Na ndio maana nimekuandalia hii special conference inaitwa Easter Leadership Conference, ili wewe ukaweze kubarikiwa, ukaweze kufunguliwa, watu ambao wamefungwa wakafunguliwe, kila mmoja ambaye mapepo na manguvu za giza zimewakalia, magonjwa imewakalia, wale ambao wanapitia maisha magumu, maana Biblia inasema shetani huja. Yaani huwezi ita shetani kukusumbua, yeye mwenyewe anakuja by fire by power. Ndio maana Biblia inasema John 10:10 kwamba shetani huja kuiba, kuharibu na kuangamiza, lakini Yesu alikuja na tuwe na maisha na tuwe na hiyo maisha teletele. Inamaanisha lengo la hii leadership conference ili Yesu akupatie maisha na akupatie teletele. Na katika hii conference na kuambia, yani tumejiandaa sawasawa. Kutakuwa na fruit of the womb service, kutakuwa na kufungua fedha, financial breakthrough. Kutakuwa katika hii conference kuombea wagonjwa na kila aina ya shida. Na katika hii conference, kwanza siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya territorial commanders, yani mega kesha, yani nitaachilia upako wa Roho Mtakatifu, yani itakuwa ororo kesha, yani watu watafunguliwa, watajazwa na Roho Mtakatifu na wataenda mbali. Lazima ubarikiwe, lazima uinuliwe. Kwa hivyo hii conference usikose, kuanzia Tuesday tarehe 31 hadi Jumapili ambayo ni tarehe 5 katika mwezi wa Aprili. Yani itakuwa ni wakati wa kubarikiwa, wakati wa kuinuliwa. Ndio maana kila mahali duniani kuna conferences. Hata maserikali hufanya conference ili kuinua, ili kupanga mikakati ya kuinua watu wake. Na ndio sisi kama wana JTM tumepangia wana JTM conference ili ya kuwainua na kuwajaza hekima ili wakaweze kushinda katika maisha. Maana shetani lazima ashindwe, waganga washindwe, maadui washindwe, na ubarikiwe ni uende mbali. Lazima ujiulize, kwa nini wewe ubarikiwi? Watu wananunua magari, wananunua mashamba, wananunua maploti, wanajenga manyumba za kifahari, wanafurahi wakaenda ng'ambo. Na kwa nini wewe uendi? Maana shetani huja kuharibu, kuangamiza. Lakini katika hii conference, mahali penye walisema utaenda, utaenda. Kwa hivyo usikose, njoo na rafiki, njoo na jirani, njoo na jamii yako, njoo mapema katika conference. Tuanze Tuesday katika ibada ya fruitfulness na tuendelee hadi kufikia siku ya Jumapili, na kuambia shida zako zitakuwa zimeisha. Maana shetani huja kuharibu, lakini Biblia inasema kwamba njooni kwangu nyote mliolemewa na mzigo nami nitawapumzisha. Na kuambia katika conference, Easter Leadership Conference, utapumzika, utabarikiwa, wale wana kazi watapata, wale wana ndoa watapata, yani Mungu atafungua milango. Maana Biblia inasema Yesu alikuja ili yeyote amwaminie asipotee bali upate uzima milele. Kwa hivyo karibu sana. Naitwa Apostle Peter Manyuru. JTM is always more fire. Amen.